Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wana taifa la Mungu, tayari tumeanza kipindi cha neema na baraka cha Kwaresma, Jumatano ya Majivu, tarehe 17 mwezi wa pili kwa mwaka huu wa 2021. Tafakari yetu leo inalenga Jumapili ya kwanza ya Kwaresma. Nikukaribishe tusikilize masomo yanayotuongoza katika tafakari hii.
Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 9 aya ya 8 hadi ya 15. Mungu akamwambia Nuhu na wanawe pamoja naye akisema, Mimi tazama, nalithibitisha agano langu nanyi, tena na uzao wenu baada yenu, tena na kila kiumbe hai kilichopo pamoja nanyi, ndege na mnyama wa kufugwa na kila mnyama wa mwitu katika nchi pamoja nanyi, wote wanaotoka katika safina, hata kila kilicho hai katika nchi. Na agano langu nalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi. Mungu akasema, hili ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilichoko pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuharibu wote wenye mwili. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikalo agano lake na shuhuda zake. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako. Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikalo agano lake na shuhuda zake. Kiitikio: Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako toka zamani. Unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, Ee Bwana, kwa ajili ya wema wako. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikalo agano lake na shuhuda zake. Kiitikio: Bwana yu mwema mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikalo agano lake na shuhuda zake.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 3 aya 18 hadi ya 22. Kristo aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake ukauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaletea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za nuru, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane, waliookoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, sio kuweka mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Kwa kufufuka kwake Yesu Kristo, naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Neno la Bwana. Shangilio. Mtu ataishi kwa mkate, mtu ataishi kwa mkate, kwa mkate peke yake, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
Somo la Injili linatoka Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 15. Roho alimtoa Yesu aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, hali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Hata baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Neno la Bwana. Ndugu zangu, wana taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema kwamba tayari tumeanza kipindi cha Kwaresma, kipindi ambacho tunaalikwa kila mmoja wetu kufanya toba, kumrudia Mwenyezi Mungu, kuwa na moyo wa sala zaidi, kufunga pamoja na kufanya matoleo mbalimbali kwa ajili ya wenzetu. Tukianza na tafakari ya somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Mwanzo, tumesikia habari za Nuhu. Wakati wa Nuhu katika Agano la Kale, watu walitenda maovu mengi sana. Watu walimkosea Mwenyezi Mungu, watu walikuwa hawaishi kadiri ya maongozi ya Mungu. Na Mungu alichoamua kukifanya ni kumwambia Nuhu atengeneze safina kubwa au meli kubwa tuseme, aingie humo yeye na familia yake pamoja na baadhi ya viumbe, baadhi ya wanyama na baadhi ya ndege. Mvua ilinyesha mpaka gharika ikawa kubwa, ikaangamiza watu wote isipokuwa Nuhu na familia yake pamoja na viumbe vilivyokuwa katika ile safina. Kumbe baada ya gharika hiyo kuisha, ndipo sasa viumbe vile vikatoka na Nuhu mwenyewe akatoka, tuseme kikaumbwa tena kizazi kipya. Kizazi kipya sasa ambacho kilikuwa kina maelekeo tena sasa ya kumfahamu Mwenyezi Mungu. Japo mwanadamu hawezi kuishi bila kutenda dhambi, lakini basi alianza tena maisha mapya, maisha mapya ya kumwelekea Mwenyezi Mungu. Somo hili linatufundisha nini? Kitu cha kwanza ambacho nakiona ambacho tunafundishwa na somo hili ni kwamba sisi binadamu kwanza ni watu wa kutenda dhambi. Na pengine tunapoona kwamba Mwenyezi Mungu labda anatuvumilia, tunaona tunatenda dhambi nyingine kubwa, lakini tunaona ni kana kwamba hakuna kinachotokea katika maisha yetu. Tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu anakuwa anatupatia nafasi ya kutubu. Dhambi, kuishi maisha ambayo ni mabaya, ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini habari njema ni kwamba hata kama tumetenda dhambi za namna gani, mfano katika kipindi cha Kwaresma, lakini na wakati mwingine wa kanisa, Tumepata bahati ya kupata sakramenti ya kitubio. Tunapomrudia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yuko tayari kutupokea tena, kutufanya tena kuwa viumbe vipya. Lakini unaona, kutokana na upendo wake Mwenyezi Mungu, Mungu anaweka tena agano jipya na Nuhu kwamba sasa hatawapa adhabu tena, ni taifa jipya alilotengeneza yeye mwenyewe, na anataka sasa waanze maisha mapya. Sisi ndivyo tunavyoalikwa pia. Tulipobatizwa tuliweka agano na Mwenyezi Mungu. Tulifanya maagano yetu ya kumkataa shetani na kumfuata Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Kumbe hata tunapoanguka katika dhambi, tuinuke na tumfuate Mwenyezi Mungu. Somo la pili kutoka waraka kwa Mtume Petro na lenyewe linaongelea juu ya uumbaji mpya kama ule tunaokuta katika somo la kwanza. Katika somo hili Mtume Petro katika barua yake anafananisha ubatizo na ile gharika ambayo iliwahifadhi wale watu na baadhi ya viumbe alivyokuwa ameviweka Nuhu. Ubatizo wetu unatufanya kuwa viumbe vipya. Ubatizo wetu unafisha yale maisha yetu ya dhambi na kuwa viumbe vipya. Kumbe sisi sote tunapaswa sasa tuanze kuishi maisha mapya na tumwelekee Mwenyezi Mungu. Na Mtume Petro aliandika barua hii wakati anawatuliza Wakristo waliokuwa wanadhulumiwa. Walikuwa wanadhulumiwa kwa sababu ya imani yao ya kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe Yesu Kristo kadri ya Petro akiwa mfano wa uvumilivu katika mateso, sisi pia inabidi tuvumilie mateso katika maisha yetu, lakini yote haya ikiwa ni kutafuta wokovu. Na somo la Injili tulilosikia mistari mitatu, mstari wa 12 mpaka wa 15, limeeleza jinsi Yesu alivyopata ushindi baada ya kukaa jangwani siku 40. Na Marko mwinjili huyu ameeleza hivi vishawishi vya Yesu alivyojaribiwa kwa ufupi sana, tofauti na Mathayo au na Luka ambao wanaeleza kwa kirefu na vishawishi gani Yesu alipata. Lakini hapa inaonyesha kwamba Yesu alijaribiwa huko jangwani, alikaa na wanyama wa mwitu pamoja na malaika waliokuwa wanamhudumia. Lakini kitu ambacho ni kikubwa tunachokiona ni kwamba Yesu alishinda vile vishawishi jangwani alivyojaribiwa na Ibilisi. Ushindi wa Yesu huu, kushinda vishawishi, ni mfano kwetu. Ni kweli ndugu zangu, vishawishi vipo, na vishawishi hivyo ni matokeo ya maanguko ya wanadamu wa kwanza. Vishawishi huanza katika maisha yetu kutokana na udhaifu wetu, lakini pia vishawishi vinaweza vikatokana na yule mwovu kama tunavyosoma barua ya Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka wa 15. Yesu hakukubali kuangushwa na vishawishi alivyokumbana navyo jangwani kwa siku hizo 40. Pia hakuanguka katika kishawishi chochote katika maisha yake yote. Hii inatuambia kwamba anaweza kuwa kiongozi wetu na mfano wetu wa kuigwa pale tunapokutana na vishawishi. Wakati mwingine tunaweza tukajisikia wapweke, tuliotengwa na jangwa la dhambi zetu. Tunaweza kujisikia kana kwamba yule mwovu anatunyemelea. Yesu alipatwa na haya pia. Aliruhusu kupitia haya katika kushiriki ubinadamu wetu. Kwa njia hii Yesu anaweza kukutana nasi katika jangwa letu. Yupo tayari anatusubiri katika magumu yetu, yupo tayari anatutafuta na anatuita sisi sote. Ni huyu aliyeshinda vishawishi vya mwovu jangwani ndiye atakayetusaidia kuviepuka, Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kama jangwa lako ni mahangaiko ya maisha sasa, hilo ndilo jangwa lako. Au kama jangwa lako ni majaribu mbalimbali, Yesu sasa katika Kwaresma hii, lakini na katika siku zingine zote, Yesu anataka akutane nawe na kuongoze katika njia iliyo njema. Je, uko tayari Yesu akushike mkono akutoe katika vishawishi na kukupeleka katika njia iliyo njema? Kweli Yesu alimshinda yule mwovu, hivyo ana uwezo wa kushinda jangwa lolote lile katika maisha yako. Kwaresma hii, ndugu zangu, ni kipindi cha kuamua kujinasua na dhambi na vishawishi mbalimbali tunavyovipata. Na Yesu katika Injili tuliyoisoma anasema, huu ndio wakati mtimilifu, ufalme wa mbingu umekaribia. Tubuni kuiamini Injili. Kama tunataka ubatizo wetu ulete maana na kutusaidia, ni lazima tuyaweke maneno ya Yesu katika maisha yetu. Tujipatanishe na wengine ambao mfano tumekusana nao, tujitahidi kusali na kujiunga na Mungu. Hebu tufanye mabadiliko sahihi katika maisha yetu, tuachane na dhambi na hasa zile dhambi tunazorudia mara kwa mara. Amua sasa kutoka moyoni mwako, pambana nayo yale ambayo ni machukizo mbalimbali, na uwe tayari kumfuata Yesu. Na ushauri ni kwamba hebu tuepuke sehemu ambazo we mwenyewe unajua ukikaa unaanguka katika dhambi, au nikiwa na mtu fulani au na kikundi cha watu fulani, kikundi hicho kinanifanya nitende dhambi. Hebu tuepukane na sehemu hizo. Kwepa marafiki wabaya wanaokuangusha katika vishawishi na kupeleka kwenye dhambi. Onesha kwamba imani yako inaambatana na matendo yako. Imani hiyo unayoikiri iishi katika matendo yako. Halafu kama unatengwa na kuitwa mbaya, hakika hauko mwenyewe, upo na Yesu. Jitahidi kuvikwepa vishawishi, na Yesu na kuamini, na Yesu tunayemwamini atazidi kutushika mkono. Nikutakie Kwaresma njema ya neema na baraka, na Mungu akusaidie kuyaishi vema maisha yako katika kipindi cha Kwaresma. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.